Sasa Mungu, yani Mungu anatuona vipi? Mimi ni baba, nina watoto watatu, ni watu wazima, lakini bado ni watoto wangu, na nimewambia ya kwamba nikiwa hai nitawaita watoto. Sijali ikiwa wanakuwa na umri gani na wamezaa watoto wangapi, nikiwa hai mimi nikiwatazama watoto wangu bado ni watoto. Amina. Sasa Mungu anatuona vipi? Tunasema Mungu habagui, lakini sijui Kiswahili sasa. Sasa Mungu huyu, Mungu ambaye tunamwita Baba yetu wa mbinguni, ana mtazamo gani na wewe na wewe na wewe na wewe? Anatuangalia vipi? Nikuulize, je, wewe ni mtoto wa Mungu? Mashaka gani? Nauliza tena, labda hujanielewa Kiswahili changu. Wewe ni mtoto wa Mungu? Una mashaka? Eh? Una mashaka? Wewe ni mtoto wa Mungu? Ha, wengine wana mashaka. Itakuwaje ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, mbinguni hujafika bado? Utawezaje kuwa mtoto wa Mungu? Biblia, Yesu anafundisha kwamba kuna kusaliwa mara ya pili, sivyo? Sio kwamba urudi tumboni mwa mama akusaa mara ya pili, hiyo haiwezekani, lakini ni kusaliwa kwa neno na Roho wake Mungu. Ni muujiza mkubwa kuliko miujiza yote. Na kwa sababu Baba Mungu umesaliwa kwa neno lake na uweza wake na Roho wake, wewe unaweza kumwita Mungu Baba. Sasa huyo Baba anakutazama vipi? Ukweli ndio kwamba watoto wangu walikuwa wadogo, ilibidi niwafundishe pamoja na mama. Na ninawapenda mpaka leo, nitawapenda mpaka kesho na kesho kutwa. Lakini watoto mara nyingine sasa unaweza kuchoshwa nao, alafu unawafundisha, au sio? Lakini hata watoto wako wakifanyaje, bado wana haki wa kuita wewe baba, si ndio? Wanafanana na wewe. Yaani nimewahi kusema hapa kanisani ya kwamba nilipokuwa kijana mdogo, watu wakaniambia, Egon, unafanana na baba yako. Mimi sikupenda hiyo. Sikupenda. Yaani kuna kipindi katika maisha kama kijana hukupenda kufanana na baba. Sikupenda. Yaani kila mara watu wazima wakiniona wakasema, wewe unafanana na baba yako. Ningependa wangeniambia unafanana na mama. Lakini wakasema napenda, yani unafanana na baba. Sikupenda. Sasa baadaye ya miaka mingi kuna safari fulani nikaenda Ulaya, wasasi wakawa na sherehe. Alafu mimi ni wa kwanza, kwa hiyo utaratibu mimi nifanye speech, nizungumze kwa wasasi. Na nikamweleza baba na mama hivi ya kwamba nilikuwa kijana, watu wakasema ya kwamba nafanana na wewe, sikupenda. Lakini wakiniambia leo nafanana na wewe, ninafurahi sana. Kabisa. Baba ndio akatabasamu, yaani kijana wangu anasema anafurahia, watu wakasema anafanana na wewe. Nikamwambia baba, nafurahi kwa sababu nikifanana na wewe mimi najua wewe ni baba yangu. Mama hajazurura. Nafanana na wewe. Nafanana na wewe. Ni ishara ya kwamba wewe ni baba yangu. Ninafurahi sana. Sasa Mungu Baba anatutazama vipi? Anatutazama kama watoto wake ikiwa tumesaliwa naye. Na tungefurahia ya kuwa kwamba ni heshima ya aina ya pekee ya kwamba tunaruhusiwa kumwita Mungu Mwenyezi Baba yetu. Yesu alitufundisha jinsi ya kuomba, sivyo? Akasema anza kuomba Baba yetu uliyo mbinguni. Baba yetu. Kuna miungu mingi katika ulimwengu huu. Hakuna dini nyingine ulimwenguni ambayo inakubali wafuasi wanamwita huyo Mungu Baba. Wengine wanakasirika, lakini kwetu ni heshima. Mungu ni baba yangu. Na ikiwa Mungu ni baba yangu, nimesaliwa naye na mimi ni mtoto wake, nifanane naye.
Sasa Mungu ananitazama vipi? Ananitazama kwa upendo. Narudia, Mungu anamtazama mtoto wake kwa upendo. Mungu habagui, lakini nashindwa kueleza kwa Kiswahili kwa sababu mimi napenda watoto wangu, pia nawapenda watoto wa jirani, lakini nawapenda watoto wangu tofauti na watoto wa jirani. Sijui Kiswahili kinajipa. Nisaidie, nisaidie, eh? Nisaidie. Yaani nina watoto, ninawapenda watoto wangu kwa sababu nimewazaa. Lugha ni ngumu kidogo kwa sababu mimi sijawazaa, ni mke wangu amewazaa. Mwenye masikio asikie. Eh? Lakini mtu wa jirani ana watoto pia, na mimi nawapenda watoto wa jirani, lakini wa kwangu nawapenda. Yani Kiswahili kinakuwa na ugumu Kiswahili. Sio kwamba nataka nibague, lakini hata hivyo nabagua kwa sababu hao ni watoto wangu, hao ni wa jirani. Na neno la Mungu linatufundisha kwamba Mungu habagui, anawapenda wenye dhambi. Injili ya Yohana mlango wa 3 mstari 16, si ndio nafahamu? Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanae wa pekee. Lakini sasa sisi sio wa dhambi tena, sisi sio wa ulimwengu huu tena, sisi ni watoto wa mbinguni. Na Mungu anapenda watoto wa jirani, lakini anapenda watoto wake zaidi. Si umenipata? Eh? Imejipa. Mungu habagui, lakini ana upendo aina fulani kwa ajili ya watoto wake. Amina. Mimi nakumbuka watoto wangu walipokuwa wadogo. Tulikaa kule Singida. Karibini ni wachape. Siku hizi Ulaya haruhusiwi kuchapa watoto. Lakini hapa Afrika watoto bado wanachapwa, sivyo? Eh? Hasa Ruben kijana huyo alipokuwa mdogo akawa na fujo mingi sana. Kwa hiyo ikabidi baada mimi nikamwonya, yani kwamba kuendelea hivyo nitakuchapa, nikawa na fimbo pia. Yani nikamchapa, analia, we, machozi analia. Baada ya kumchapa nikafanya nini? Nikamkumbatia kwa sababu nampenda. Amina. Inawezekana mtoto wa Mungu ndio anakosea, sizungumzi dhambi. Inawezekana anakosea, na sio kwamba Mungu anamchapa, lakini maisha yanamchapa kwa matendo yake mwenyewe. Lakini hata hivyo Mungu anatukumbatia, sababu Mungu ni baba yetu na Mungu anatupenda. Kwa hiyo Mungu anakutazama leo hii asubuhi hii kwa macho ya upendo. Na upendo wa Mungu ni wa pekee.